Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Baada ya dakika 90 za pambano la Tanzania na Uganda kumalizika pale Morocco, Mbwana Samatta alienda kusimama mixed zone kuzungumza na waandishi wa habari wa Tanzania waliokuwa Morocco. Mbwana alizungumza vitu viwili tu pale mixed zone. Yes, viwili tu. Mosi, alizungumzia hali ya mchezo ilivyokuwa na kusababisha mchezo umalizike kwa sare. Pili, akazungumzia majaliwa yake kuwepo kikosini katika AFCON inayokuja ambayo itachezwa katika nchi za Tanzania, Uganda na Kenya. Achana na maoni yake kuhusu mechi ilivyokuwa, twende alipozungumzia majaliwa yake. Kauli ile ya Mbwana kuhusu kuwepo AFCON inayofuata imejaa maswali mengi yaliyokosa majibu. Mbwana amesema ni ngumu kusema kama nitakuwepo AFCON ijayo au la, lakini sijioni kama naweza kuwa sehemu ya timu. Inawezekana mwalimu akatamani niwepo, lakini nafikiri ni muda wa kuachia vijana timu. Sijioni kama naweza kuwa na nguvu ya kuisaidia timu. Si unaona kama mechi na Uganda nimeanzia benchi, nafikiri huu ni muda wa kuwapisha vijana kikosini. Ni mwisho wa kunukuu. Nafikiri ni wakati wa kujiandaa na maisha mapya bila ya Mbwana. Hili aliko mbali kutokea. Maneno yake yanaonyesha hana muda mrefu ataondoka kikosini kupisha vijana wanaokuja na damu mpya. Ukiinamisha chini sikio lako pale ndani ya TFF, unasikia ziko taarifa zinazomtaka Mbwana haendelee kulitumikia taifa, lakini Mbwana mwenyewe hataki. Haya ni maneno yanayosikika sana katika korido za TFF pale Karume. Nafikiri Mbwana amechoka kupokea maneno machafu ya mashabiki. Muda mwingi maisha yake na mashabiki wa soka letu yamejaa dhihaka na dharau. Sikumbuki lini aliwahi kupewa heshima ambayo mastaa wetu wengine wanaipokea au wamewahi kuipokea. Mbwana na mashabiki wa soka letu ni kama chui na paka. Hii ni tangu na nguvu zake mpaka sasa yuko mwishoni. Hana bond nao. Sikumbuki lini mashabiki waliwahi kusimama nyuma yake na kuuthamini mchango alionao. Tumemgeuza Mbwana mbuzi wa kafara katika kila magumu anayopitia Stars na yeye akiwa kiwanjani anacheza. Tunamtaka Mbwana akabe, Mbwana apige pasi ya bao, Mbwana atufungie bao. Tulimtaka Mbwana afanye kazi za watu wengine ndani ya kikosi. Hakuna mpira wa hivi. Mpira ni mchezo wa umoja. Sisi tumeacha katika umoja, tumesimama katika ubinafsi. Hii ni tofauti kabisa Mbwana akicheza na wazungu ambao kila mchezaji kiwanjani anatimiza majukumu yake vyema. Muda mrefu Mbwana ameishi na mashabiki wa Tanzania katika hali hii. Hata leo akitangaza rasmi kuachana na Stars, liko kundi la watu litafurahia. Baada ya Mbwana kuondoka, atatafutwa mchezaji mwingine wa kupewa mzigo wa lawama ambao Mbwana atakuwa ameutua katika mabega yake baada ya kutembea nao muda mrefu. Hali hii inatokana na taifa au timu kushindwa kutengeneza mastaa wengine wa kumsaidia kazi staa mmoja aliyejipambanua. Lazima tuzalishe Mbwana mwingine langoni, lazima Mbwana mwingine katika mabeki, lakini Mbwana mwingine pia katika kiungo na Mbwana mwingine mbele. Tukiwa na makundi kwa makundi ya mastaa wanaocheza ligi kubwa za mataifa ya Hispania, Italia, Uingereza, Ujerumani, Ufaransa na kwingineko, ni ngumu kuoneshana kidole kwa staa mmoja mambo yakienda kombo. Katika nyakati hizi tunazojiaminisha kuwa Mbwana amechoka, hafai na anatakiwa kupisha damu mpya, tujiulize, nani tumemwandaa kikamilifu kumpa majukumu makubwa na mazito? Swali ni gumu, gumu tena gumu sana. Tusimheshimu Mbwana kwa ujivuni tuliona wa Tanzania, lakini tuheshimu mchango wake katika soka letu. Ni yeye aliyetuaminisha kuwa sio ndoto tena na inawezekana kijana aliyezaliwa Tanzania akacheza ligi kubwa mbalimbali barani Ulaya. Mengine tumkatae kama tunavyofanya, lakini tumheshimu hata kwa hili. Asante Mbwana, asante sana. Hili ni andiko la Abdullah Mshindo Mkenge ambalo limesomwa na mimi Justa Julius, na hii hapa ni PMTV. Tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii ukiandika PMTV TZ huko Instagram, Facebook, TikTok pamoja na Twitter. Lakini usisahau pia kucheza ama kubashiri kupitia PMBet kwenye website yao ya www.pmbet.co.tz. Uko na nafasi ya kushinda Toyota Harrier, Toyota ST pamoja na pesa taslim.
Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.